Hapa ni Mabibo jijini Dar es Salaam, ni mtaa wa Jitegemee, na tumekuja hapa baada ya kupokea simu nyingi sana kutoka kwa wakazi hawa Mabibo, mtaa wa Jitegemee. Mimi na wewe hatujui ni jambo gani hasa ambalo wananchi wa mtaa huu hapa wametuitia. Pengine wana jambo la kuzungumza ama wana jambo la kuliwasilisha kwa serikali. Mimi naitwa Yusuf Joel, nyuma ya kamera ni Node 7. Hii ni Manara TV. Tukawasikilize wana jambo gani.
Mimi naitwa Fatuma Yahaya Mbega. Kero langu lineni kera, tuseme wananchi tunakerekwa na kukosa maji. Maji tunapata shida. Hivyo umri kama mimi wa kuweza kubeba ndoo ya maji. Hapa saizi nimetoka mabondeni huko kwenda nimeamka toka saa 12.
Umeamka muda gani?
Na maji yenyewe haya sio ya bomba, ni ya kisima, nimeenda kuchota kisimani. Kwa hiyo kero tunakereka. Mama tuangalie sisi wanawake wenzie. Tunaumia. Tunaumia umeme, tunaumia maji, tunaumia kwa nini? Kwa hiyo tunamuomba mwanamke mwenzetu atusaidie sisi wenzie, tunapata shida. Umri kama unatembea miguu yote inatetemeka, miguu inatetemeka kweli. Kero langu ni hilo, na sio mimi, kero letu ni hilo, akina mama wote.
Bwana, mimi naitwa Hamza Kanu. Na pia mimi ni dereva bodaboda kama unavyoona. Kwa hiyo hapa nimepewa baadhi ya madumu ya watu ili niweze kwenda kufuatilia maji. Na hapa unavyoona hapa, yani nafanya kazi ya mawasiliano ili niweze kujua maji kama yanatoka kama Ubungo au wapi, nijue nawapangilia vipi wateja wangu wao walioletea madumu yao, ili mradi niweze kuwaletea maji. Umeme hakuna. Watu inabidi waoge kwa kutwa mara tatu. Ushaona bwana, maji shida. Unafikiri hapo unaishi vipi, tunafanyeje? Ndio mwisho wa siku watu wanachukua maji ya uhai kwenda kupikia ugali. Yaani tabu kusema ukweli. Najua kali tabu, shida. Basi bora hata kwenda umeme kidogo, hata mtu ndani unalala kidogo kijifeni kinakupuliza, ila hakuna maji, hakuna, yani shida. Sio kama kukaa nje tunapenda, ila yote sababu ya maji. Bwana, shida bwana kiukweli. Serikali iangalie hili jambo hili. Tunateseka. Raia tunateseka. Mama Samia, angalia hii shida. Ni hivyo tu bwana.
Mimi naitwa Alimara Solo, almaarufu Bibi Sauna, almaarufu Bibi Wabwela, hapa kwenye kitongoji chetu hapa. Kero wangu hasa bwana maji. Maji na umeme sasa hivi tunapata shida sana. Hivi jana nimetoka huko mabondeni huko, mguu unaniuma kama hivi, unaona umevimba mguu. Kuna vilima hatari. Kila siku tunaambiwa ai, maji kama kawaida, umeme hamna shida. Hasa hii hali mpaka lini? Maana tunavumilia mpaka sasa hivi inabidi tuongee. Tatizo liko wapi? Mvua zinanyesha maji hakuna. Maana siku zote wakuaga mvua hakuna, bwawa limekauka. Umeme hakuna shida. Mtera huko umeme maji hakuna. Hasa maji hapo, lakini hii hali inatokana na vipi? Yaani hiyo hapo ndio kero yangu. Yaani tuna changamoto sana ya maji kwa kweli.
Na ombi lako kwa serikali?
Serikali inabidi iangalie hii hali, atuone Mama Samia. Yaani atuone sisi kina mama kwanza tunavyohangaika, majukumu tunayo mengi. Tukatafute maji, watoto watakwenda shule, wajukuu sijui wanataka kukunya, kila kitu sisi ndio tunaangaliwa. Umeona? Kwa hiyo tunamuomba mama tusaidie ili hali umeme na maji. Tunapata shida. Kazi zetu kama hivyo tufanye viaskilimu vinini, maisha yaendelee. Watoto waende shule, wajukuu waende shule. Sasa hivyo viaskilimu kila siku umeme toka asubuhi mpaka jua linazama. Utatengeneza kitu gani? Kwa ndio hilo ombi langu jamani. Tunaomba msaada mtusaidie jamani. Tumechoka na iaza.
Kwa majina anaitwa Benjamin Zablon, wananiita kwa majina mengine Benboy. Kikubwa hapa Mabibo, bwana tunateseka bwana. Kikubwa ni maji, umeme. Yaani hivi vitu vinikero kwa sababu gani? Hebu imagine hauna umeme, hauna maji. Alafu inakatika kwa siku nzima. Alafu pia maji huna, alafu unapofuata pia maji huko ni mbali mno. Imagine unaondoka asubuhi unarudi jioni. Alafu maji hakuna, tunategemea nini? Tunajenga nini sasa? Maana kikubwa sisi kero yetu hapa ni maji. Sijajua mfumo ni upi. Yaani sijajua ni nini kinakwamisha maji, yaani sijajua bado ni nini, lakini tunaomba serikali ingefanya mpango kwa sababu Mabibo hapa ni kama vile ni changamoto. Maji yenyewe anaweza kafunguliwa huko na Dawasco, lakini asubuhi sana. Sawa? Mchana anatoka, lakini anatoka lakini kidogo sana. Sawa? Kwa hiyo tunajaribu kuangalia nyewe serikali mnaweza mkafanya nini kwa sababu sisi hatuelewi huku. Alafu huku kuangalia ni machimbo mengi mengi sana, yani vyumba vingi sana. Kwa sasa ni shida, kuna joto, hakuna umeme. Kuna maji hakuna pia, tunafanyaje sisi? Kwa hiyo sisi kama wananchi ni kero yetu kubwa sana hiyo, kwa sababu sisi hatuna maji na hatuna cha kufanya. Kwa hiyo kama inawezekana, ikiwezekana, kwa sababu hii ni wiki ya pili sasa hakuna maji. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwa namna hiyo.
Naitwa Abdul Shabani. Bana, kero yetu sisi huku mtaani kwetu bwana, maji. Maji yanachanganya. Maji huku bwana kama hivi Ndugu zetu wanapata tabu, mabomba kama yale yamefungwa, watu wanatoka hapa hadi Mabibo jeshini huko, au sio? Kama mimi nafanya biashara za maji Mabibo sokoni, maji kama hivi hamna, siwezi kufanya biashara za na umeme pia unakatika. Kama jana umeme umekatika toka asubuhi, umerudi saa moja, saa moja umerudi umekatika tena, umekuja kurudi sijui saa 3 usiku, saa 4. Hata kama nimepata maji, hayo maji nitaweka muda gani kwenye friji maji na kufanya biashara zangu? Yaani mimi kilo zangu ndo hizo, na serikali muangalie huku wengine tunategemea hayo maji, watu wapate mahitaji muhimu haswa haswa kama kune kuoga, kufua nguo, tunategemea hayo maji. Huu kero yetu ndio hiyo bwana. Siku tatu mfululizo maji hayatoki. Kero yetu ndio hiyo bwana, wananchi wa Mabibo.
Kwa jina naitwa Aisha Hassani, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Jitegemee, kata ya Mabibo. Kweli kama walivyotangulia kuongea wananchi, katika eneo letu kuna kero ya maji yapata wiki ya pili sasa. Lakini kwa changamoto zilizopo kama serikali tuweza kuchukua hatua kuungana na chama kilichokuwa madarakani kutoa taarifa sehemu mbalimbali pamoja na kwa mkurugenzi wa DAWASCO. Lakini kwa changamoto hizo waliweza kutatua baadhi ya maeneo, kwamba kwa maeneo ya mabondeni wameweza kupata maji jana na leo kama unavyoona wananchi wanavyopita na ndoo kuelekea kuchota hayo maji. Lakini pia changamoto ya pili ni swala la umeme kwa ujumla. Yaani umeme unaweza ukakatika kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku. Sasa hii pia ni kero kwa wananchi na ni changamoto kubwa. Hatujajua tatizo ni nini ndani ya miundombinu huko.
Lakini napo mlichukua hatua kuhakikisha kwamba hii changamoto inaisha au mpaka sasa mmechukua hatua gani?
Kwa upande wa maji, kwa upande wa umeme, hasa kwa wafanya biashara ambao wanaotumia umeme kwa muda mrefu, ambao masaluni, kwenye mashine nini, waliweza kutoa taarifa kutokana na uharibifu wa mali zao.
Umeme kwanza.
Kwa hiyo hatujajua sasa wameafikia vipi, lakini naona leo tangu asubuhi umeme tunao. Sasa hatujajua kwamba ni kero imekwisha au ni upunguzaji wa kero, lakini baada ya kufuatilia wanadai kwamba wenyewe wako kwenye marekebisho ya nguzo na mita za zamani kubadilishwa. Na kwa leo umeme tunao. Sasa sijajua mwendelezo wa taarifa zilizokwenda kwamba itakuwa ni tayari finishing au bado marekebisho yanaendelea kwa ujumla.
Lakini tuzungumzie changamoto ya maji ambayo nayo imeonekana kuwa kero hasa. Pengine kama mjumbe wa serikali za mtaa kutoka hapa mtaa wa Jitegemee, mpaka sasa ni hatua gani imechukua kuhakikisha kwamba hii changamoto ya maji imeisha, licha ya kuwa ulizungumza hapo awali kwamba tayari mlishaenda kuzungumza na DAWASA lakini bado imeonekana kero bado ipo. Nini hasa majibu ya DAWASA pale mnapoenda kutokana na kero ya maji?
Baada kama wiki moja baada ya changamoto, baada ya kuongea na watu wa DAWASA, walidai kwamba wanarekebisha mitambo, lakini pia ni maji machafu sana kwenye matenki kwa wanatia dawa. Lakini baada ya kuongea nao kuanzia juzi, naona wako site kurekebisha, na ndio maana tunaona upande wa bondeni wenzetu wanapata maji, lakini juu bado. Sasa hatujajua kuanzia leo hii watu wa juu nao wanaweza wakafanikiwa kwa maji au bado. Lakini hawa wananchi unaoona wanapita na ndoo ndo wanaelekea mabondeni hapo kuchota hayo maji ya bomba.
Nikushukuru sana.
Haya, asante, karibuni.
Manara TV tulikuwa maeneo ya Mabibo jijini Dar es Salaam tukizungumza na wananchi wa maeneo haya na kuzungumzia kero yao hasa ya umeme na maji ambayo imekuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu, hususan swala zima la maji. Tunaamini kupitia Manara TV waziri mwenye zamana, waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso ataweza kuwatatulia kero yao wananchi hao, kwa sababu tunaamini serikali ya Tanzania ni serikali sikivu na ni serikali ambayo inaendelea kuwajali Tanzania. Tunaamini kupitia Manara TV kero ya wananchi hao itaenda kutatulika. Mimi naitwa Yusuf Joel, nyuma ya kamera Node 7. Hii ni Manara TV. Kunako peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Manara TV, lakini kunako YouTube tunapatikana kama Manara TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment.